Your Excellency the Deputy President, familia ya Thang'wa yote, familia ya nyina wa Martini na familia ya Penina na waombolezaji wote. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nitakuwa mfupi sana wa maneno kwa sababu maneno mengi yamesemwa na tumeambiwa tunataka kufikisha rambirambi zetu. Mheshimiwa Thang'wa ni rafiki yangu na ni rafiki yangu wa siku nyingi. Tumefanya naye kazi kabla tujachaguliwa na wakati tumechaguliwa. Na wakati nikiwa hapa, wakati majority ameniambia mimi kama rafiki yako nitakufikishia ujumbe wa pole, nimekaa tu nikakumbuka December 25 ndio tulimpoteza baba yangu. Na wakati ulikuja kwetu uliniambia mimi nisijali, ni Mungu amefanya hivyo. Vile uliniambia kama ulikuwa umeamini, hata mimi ndio narudia. Hivi ni Mungu amefanya hivyo. Unless huko kwetu ulikuwa unanidanganya, kama ulikuwa unanidanganya hata mimi wacha nikudanganye. Lakini kama ulikuwa umeamini, hata mimi vile ulisema na mimi ndio nimesema hapa. Tena ukaambia watu wa Nyandarua, kwa hizo siku yenye nilikuwa ninalia, wewe ndio ulikuwa acting senator ya Nyandarua. Sasa kwa hiyo siku yenye ulikuwa unalia, mimi ndio nilikuwa acting senator ya Kiambu. Kwa hivyo watu ya Kiambu na watu ya Nyandarua hatuna madeni, sisi ni watu moja. Iko kitu moja tu nimeona imeenda kombo kidogo. Mheshimiwa Gathoni, sijui kama umeona kitu imeenda kombo kidogo, na nimekuwa nikisema kila siku. Hapo umesimama vizuri ukaintroduce watu ya familia yenu, na nikaona una introduce number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 7, number 9, number 10, number 11 mpaka kafikia wewe number 13. Ukafika kuintroduce kwako number 1, number 2 ukamaliza. Sasa mimi nikashangaa wengine ni wako nyumbani ama umeshamaliza? Kwa sababu wewe umezaliwa ukiwa number 13 na wewe unaachia number 2. Si ungangana ngangana hata ufike nusu ya ile mama alikuwa amefanya. Na bado wewe ni kijana, na hata ukitaka nikusaidie mimi niweke 6 wewe uweke 7. So sisi pamoja na senators wenzako tunataka kukuletea pole sana. This is very difficult kupoteza ndugu yako na dada yako kwa wakati moja. Please accept our sincere condolences kwa sababu it is very difficult. We are praying for you and we are praying for your family ili muweze kwenda mbele. Mwisho kabisa, kwa niaba ya watu wote walio hapa, sisi tunasema na Mheshimiwa Deputy President, chairman yetu ya senators ya Mlima anaitwa Wahome Wamatinga. Tuko na senator mwingine wa Mlima anaitwa John Nyutu. Iko senator mwingine ametoa rambirambi zake anaitwa Murango wa kutoka Murang'a. Na sisi kama masenators wote wa Mount Kenya, wa Kirinyaga sorry, anaitwa Murango. Na sisi kama masenators yote ya Mlima Kenya, sisi tumeungana na tumeshikana. Wakati shida itatokea, haitatokea kwa maseneta ya Mount Kenya. Tumeungana na tumeshikana nyuma ya kiongozi yetu, nyuma ya kiongozi yetu, nyuma ya kiongozi yetu, kiongozi yetu ya kutoka hapa Mount Kenya anaitwa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Hiyo ndio msimamo yetu kama senators wa hapa na kama viongozi wa hapa, kwa sababu hatuna kiongozi mwingine ambaye tumepatiwa kwa wakati huu. Na mimi, Your Excellency, nikiwa nimekaa hapa nilikuwa nafikiria, kwa sababu sisi wote, hata Mheshimiwa Aaron Cheruiyot anajua, tumeamua tusaidie na tutengeneze serikali. Hata President William Ruto amesema ikuwe broad based. Hata yule mtu tulikuwa tunashindana naye anaitwa Raila Odinga ameingia ndani. Sasa mimi nataka nikuulize, ile mitego tulikuwa tumetega tutegue. Unajua inaweza shika marafiki yetu ile mitego tulikuwa tumetega huko mbele. So na wewe utafuta marafiki wengine, kwa sababu iko marafiki wameshikana pale, na wewe tafuta marafiki wengine, shikana na wale wengine, wale wadogo wadogo. Ukikutana na Kalonzo Musyoka, shikana na yeye akuwe rafiki yako. Ukikutana na yule mtu mwingine wa Tawe, shikana na yeye akuwe rafiki yako. Ukikutana na mtu mwenye na wabunge wawili watatu, shikana na yeye akuwe rafiki yako. Mtu mmoja tu ndiye tunaweza kuambia usisumbuke sana. Ule mwenye alikuwa running mate ya Raila anaitwa Martha Karua. Unajua yeye hana mbunge, hana governor, hana senator, hana chief, hana nini. Huyo unaweza wachana naye. Lakini wale wengine, mtu mwenye akona watu wawili wawili, shikana na yeye ili tuende mbele, kwa sababu wewe ndiye kiongozi wetu na wewe ndiye utatuonyesha vile utakaa kwa hii serikali yetu. Asanteni sana watu ya Kiambu, mlifanya vizuri sana kumchagua Senator Karungo wa Thang'wa, na wakati ingine mumchague na mumwambie mumukanie mundu uyu, mukanie mundu uyu, mukamwira ni mukuru kungira, agatiga kunjira tondu ndina nderu nyingi, riu nie ndi mukuru kumukira, akamenya nie.